Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana siku hii ya Jumanne jioni ambapo huwa ni siku yetu ya maombi, siku ya kukutana ili tuabudu, tuombe pamoja na tulete shida na hoja na mahitaji yetu mbele za Bwana. Kabla ya maombi, naona tuhimizane na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37 hadi 39. Word of encouragement from the book of Romans chapter 8 verse 37 as we prepare ourselves for prayers. Lakini katika mambo hayo yote tuna shida na ni zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Wapendwa, wakati kama huu ambapo tunajua yale yanaendelea katika dunia yote, wakati huu wa COVID-19 ama wa ugonjwa na virus za corona, tunahitaji kukumbuka ya kwamba hii ni vita, iwe ni kwa afya yetu, iwe ni kwa maisha yetu ya kijamii, iwe ni kwa maisha yetu ya kibiashara na shughuli zetu, kama vile tumejua ya kwamba yameathiri mambo mengi. Ni vita kama vita vingine ambayo imekabiliana na kiumbe mwanadamu. Vita vya kiroho hukabiliana na kiumbe mwanadamu, lakini wale ambao tunatumaini, wale ambao tunajua ya kwamba msaada wetu na nguvu yetu inatoka kwa Mungu, neno la Mungu linatukumbusha hivi kabla hatujaingia kwa maombi, ni vizuri kukaa tukijua sana sisi ni zaidi ya washindaji, ya wale watakaoshinda. Wewe hautashindwa na korona, wewe hautashindwa na kipindi hiki ambapo kazi zimepungua, usafiri umekuwa ni shida, labda hata ulifungiwa nje ya nchi na unataka kurudi nchi yako. Wale walio hapa wanataka kurudi nchi yao, wale wako Kenya nao wale walikuwa nje ya Kenya wanataka kurudi kwao Kenya. Usafiri wa ndege hakuna, usafiri wa meli ambao ni ya abiria hakuna, ndege za abiria hakuna, hata kufikia watu wako ni shida. Wakati huu tena nao wengine hata chakula ni shida. Maeneo mengi kazi ile ulikuwa ukifanya kibarua yako jua kali, ni shida nyingi zimetuzingira. Lakini katika mambo haya yote ambayo yanazunguka sisi kama wananchi wanaoishi dunia ya leo, tuna Mungu aliye juu mbinguni. Kwanza alisema wakati wowote unapoomba kupitia ombi Yesu alitufundisha, ukiomba mengine juu ya Baba wetu aliye juu mbinguni, usisahau kumwambia unipe leo ama utupe leo riziki yetu ya kutosha. Riziki ni kitu muhimu sana, chakula ni kitu cha muhimu. Na Mungu huyu ambaye hulisha hata ndege, anasema hata nasi anajua kutulisha. Kwa hivyo iwe unapitia kwa hali ambapo hata chakula kupata ni shida, usisahau kuna Mungu anayelisha ndege. Na katika hali hizi zote, iwe ni vita vitatokea njia gani, kuwe na mambo ambayo tutakutana nayo, yeye anasema ya kwamba zaidi katika mambo hayo yote, zaidi ya yote, sisi ni zaidi ya washindi tukiwa ndani yake. Yetu ni kukaa na kumjulisha hoja zetu, kwa sababu amesema ya kwamba Paulo akasema, mimi nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala iwe ni mauti, hakuna kitu kinaweza nitenganisha na huyu Mungu na huyu Kristo ambayo niliamini. Iwe ni kifo, kwa sababu kama nitakufa mwili, niko hapa tu duniani, nitatoka niende niungane na tuishi pamoja na Bwana. Tena kama ni kuishi uzima dunia hii, uongezewe miaka ya kukaa dunia, Era hii ya corona na zingine zitakupata, unaendelea kuwa tu mzima. Hata utakapoendelea kuwa mzima, Paulo akasema mimi nitaendelea kumtukuza Mungu kwa hali zote. Kwa hivyo hakuna upande ulikuwa hasara. Wakati mwingine matisho ya maisha haya yanaweza kuja, yataletwa na nani? Iletwe na malaika, iletwe na wenye mamlaka, iletwe na waliopo, mambo yaliyopo, iletwe na yale ambao tutatarajia yanakuja, ama ni watu wenye uwezo, ama ni mambo gani? Chochote lolote ambalo litatukuta tukiwa dunia hii, njia nzuri na pahala pazuri pa kujificha ni ndani ya Kristo, kwa sababu ukiwa tu ndani ya Kristo, ndani ya Mungu, hapo tu ndipo pahali wewe ni zaidi ya mshindi. You are more than a conqueror when you are in Christ Jesus, especially because Christ loved us. Yeye alitupenda, na alitupenda wakati hatukuwa tunamjua. Sisi tumekuja kuokoka miaka hii ya 2000, miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Kristo na Mungu, dunia ilipoumbwa, mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu akatupenda sana mpaka akatoa mwanae wa pekee Yesu. Na kwa hivyo wale walio ndani ya Kristo huyo, pendo lake kwetu ni la ajabu sana. Na ya kwamba msalabani alipokuwa akimalizia kazi yote, kulipa deni zetu na kuturejesha kwa Mungu, ndipo akasema yote yamekwisha. Ni nini ambao unaona kama limekukalia sana wakati huu? Ni shida ya afya. Labda hata wewe umeathiriwa, yawezekana hujaathiriwa kiafya na corona, lakini kimaisha, kibiashara, kikazi na kimaendeleo umeathiriwa labda na mambo corona imekuathiri laini hiyo. Na wengine labda hata ni wagonjwa corona hiyo, umelala hospitalini ama wewe uko quarantine. Wengine hata si corona, labda ni kansa inakusumbua, ni kichwa, ni meningitis, ni malaria, ni hypertension, labda ni shida ya kisukari, magonjwa mengine, labda ni ulemavu. Lakini katika hali zote hakuna lolote ambalo hatuna uwezo katika Kristo Yesu Mungu wetu ambao litamshinda. Nothing can be able to separate you and the love you love your God with from him. He is so great. Tuwe na shida, yeye ajua shida zetu, atatuongoza, atatushindania. Tuwe na mazuri, yeye ni yeye ametupatia hayo mazuri, atatuongoza, atatushindania. Iwe ni kuishi, iwe ni jambo lolote, wewe mpendwa, wakati tunapoegemea kwa kiti cha Bwana wakati huu kwa maombi, yawe marefu, yawe mafupi, yawe makubwa, iwe ni viumbe, hakuna chochote kimekubaliwa kikutenganisha na upendo wa Mungu ambao uko ndani ya Kristo Yesu aliyetupenda nao. Yesu atosha vyote. Mjulishe hoja zako. Una maumivu, umekosa pesa, umekosa biashara inaenda ikishuka, maisha yameenda yakishuka, mambo yameendelea kuwa mazito, ile kazi ulikuwa nayo imefungwa, wenye mahoteli ambao pahali ulifanya kazi ya hoteli, labda hata umeambiwa uko likizo bila malipo. Wewe unafundisha, wewe ni mwalimu, malipo bila malipo, mapumziko bila malipo. Umepewa ruhusa lakini hakuna malipo kwa sababu mapato hakuna. Kazi nyingi ambao zimeathirika, biashara nyingi ambao zimeathirika, jambo ambalo ulikuwa ukifanya kwa maisha, na wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni msichana, wewe ni kijana, wewe wanajitegemea kwa maisha. Yesu ajua shida zetu. Nataka tupeleke shida zetu mbele za Bwana kwa maombi. Uwe tayari kumjulisha Mungu hoja yako. Kuna uimbaji huu tutaimba wimbo kama huu tunaimba, alafu nitaingia kwa maombi. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Rafiki hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. We mama, Yesu ajua shida zako. Baba, Yesu ajua shida Kijana Yesu ajua shida zako, aweza kukuongoza. Hapana, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Kwanza nataka tuweke maisha yetu mbele za Bwana wakati huu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Kwanza tunakushukuru kwa sababu umetupatia uhai, na kwa sababu ya uhai maisha yetu yako hai. Wewe Mungu umekuwa nguvu yetu, umekuwa tumaini letu. Wewe Mungu umetujulisha tukujulishe hoja za mioyo yetu na haja za maisha yetu na miili yetu. Tazama wakati huyu mpendwa ambaye amekuja mbele zako kwa sababu jana jioni hakupata chochote cha kukula. Leo mchana hajapata cha kukula. Leo jioni hata hana matumaini atakula nini. Lakini umetuambia tukujulishe shida zetu. Tunakuletea shida za wapendwa wote, wadugu wote, wadada wote, watoto wote ambao dakika hii wanalia kwa ajili ya njaa. Wewe Mungu ni Mungu mpeanaji. Wewe Mungu ni Mungu mwenye vyote. Katika jina la Yesu tunaomba kusiwe na yoyote ambaye Bwana ataathirika na kufika kiwango cha kufa kwa sababu ya njaa. Wawe ni wale ambao wameathirika kwa ajili ya korona, ama ni wale wameathirika kwa ajili ya mafuriko. Tazama wengine wameachwa na mafuriko bila manyumba, manyumba yamejaa maji, nchi yao, sehemu yao, mashamba yao yameporomoka, mifugo yameathirika, mingine imepelekwa na mvua. Sasa hawajui wale nini wanywe nini, hata makao yenyewe ni shida. Na wengine nao wameathiriwa kwa ajili ya korona, biashara zimeshuka chini, kazi wamefutwa na hawana Bwana cha kununua wala chakula ama cha kuvaa, wamekaa wakikutarajia. Hebu Mungu ushuke kwa njia za ajabu, kwa sababu wewe wajua kulisha watu wako, wewe wajua hoja na shida za watu wako. Wape chakula, wape cha kunywa, warejelee Jehova, na kusiwe awaye yote ambaye atapoteza maisha yake kwa ajili ya njaa katika nchi yetu, wakati kama huu ambapo kuna mambo mengi ambayo yanaathiri watu wako. Tunakushukuru ya kwamba wewe ndiye Baba wetu, wewe ndiye muumba wetu, wewe ndiye mpeanaji wetu. Kile walicho nacho na wale walio na chakula ni kwa sababu uliwapa. Nao hawa ambao hawana chochote Baba, dakika hii wakisema hawajui wakimbilie wapi, wape mwelekeo na mwongozo wako. Shuka kwa njia za ajabu, ukipatia kwa marafiki, kwa majirani, kwa serikali, kwa watu wafadhili na watu wenye wema. Njoo utendee hii jamii, uwape chakula na hata uwape cha kunywa. Na ni katika jina la Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba, amen. Pia nataka tulete hoja zingine mbele za Bwana. Kuna wale ambao wamefiwa na wapendwa wao. Wapendwa wengine wenyu si kwamba wamekufa kwa sababu ya korona, lakini wameenda. Sio korona tu inaua. Maisha yetu yako chini ya Mungu, na kama Mungu aliamua wewe utabebwa na korona, itakubeba. Kama aliamua wewe utabebwa na kaza, ndio hiyo nayo. Sasa nataka tulete wale wapendwa ambao wameachwa na wapendwa wao kwa njia yoyote ile mbele zako, kwa sababu wewe Mungu hakuna mfariji kama wewe. Kuna mwimbaji alisema, yupo mfariji, yupo mfariji, Roho Mtakatifu ambaye ndiye mfariji wetu. Hata wewe saa hii umeachwa na baba, umeachwa na mama, umeachwa na ndugu ama dada, umeachwa na mtoto wako wa pekee, umeachwa na jirani, umeachwa na mtu wa jamii. Wengine hata sasa kutayarisha mazishi ni shida, na huo upweke umeanza kuuma. Yesu tu ndiye mfariji wetu wa karibu. Mfalme na Bwana wetu, asante kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alikuja na akaishi maisha tunayoishi, na dakika moja ikafika na akafa juu ya msalaba. Mamake Yesu Maria aliachwa na hofu, mitume waliachwa na hofu, Mary Magdalene na kina Salome na wafuasi wa Yesu watu zaidi ya 500 wakaona Mwokozi wao na Bwana wao amewaacha.
Wakaachwa wengine na uchungu kwa sababu hawakuwa na tumaini ya kwamba je, ni nini litakalofuata. Na tazama wapendwa hawa ambao wameachwa na wapendwa wao, wengine ni watu wa karibu sana nao, wengine ni watu wa kipekee katika jamii, na sasa wamewaacha. Mungu wa Israeli, Mungu mwenye uwezo, ninasimama mbele zako wakati huu, ninawaleta hawa wapendwa mbele zako wakati huu, wafariji hawa wapendwa, watie moyo Mfalme. Mwingine ambaye ameacha huyu mpendwa ni mtu ambaye alikuwa wa sehemu kubwa maishani mwake, alikuwa anamtegemeza, alikuwa anamuinua, alikuwa anamlisha, anamvalisha, alikuwa anamsaidia kwa elimu yake, alikuwa anamsaidia kwa njia yoyote ile. Na sasa wapendwa wameachwa, jamii hii imeachwa, na kuna mambo ambayo yanazungukana katikati yao kwa sababu wanaona giza, hawaoni mwelekeo. Wewe ni tumaini letu, wewe ni ngome yetu, wewe ni faraja yetu. Katika jina la Yesu ninaombea huyu mzee, ninaombea huyu mama, naombea huyu msichana, naombea huyu mvulana, nimeombea huyu ambaye ameathirika na kuachwa na mpendwa huyu. Mungu ukamshika mkono, mpe mwelekeo. Wameshindwa waanze wapi? Wengine madeni ya hospitalini ni mengi, wengine mipangilio ya mazishi imekuwa kibarua kwa sababu yale mambo yamewakabili kifedha. Dhahabu na fedha wakati huu wa korona imekuwa ni shida, lakini wewe Mungu una njia zako. Wafungulie mlango, wafungulie njia, uwafariji, uwashindanie, uwape kile kinahitajika, pesa za kugharimia mazishi, pesa za kugharimia hospitali, pesa za kugharimia madeni ambayo yanawatazama. Mungu warejelee na uwatembelee, na katika jina lako Yesu, hebu wapendwa hawa wapate tumaini. Wasio na tumaini wajue kuna wakati mmoja ambao wanaweza wakakutana na mpendwa aliyewaacha kama alikuwa na tumaini ndani ya Kristo. Wape kukujua wewe Yesu na kuamua kuishi kwa ajili yako, wakijua kufa ni lazima na kaburi ni lazima, na ndio mwanzo wa kuondoka kwa maisha haya na kwenda kuingia kwa maisha ya umilele. Wakae tayari, wawe tayari, uweze kuwashindania, uwe faraja yao, uwe nguvu yao. Wote ambao watazikana kuanzia kesho, wiki hii yote, na hawajui waelekee wapi, tunaomba ushindi katika mazishi na mipangilio yote. Kwa jina lako Mwokozi Yesu tumeomba tukiamini. Amina, amina, amina. Nataka sasa tuombee nchi yetu na dunia kwa jumla, kwa ajili ya serikali, kwa ajili ya wote ambao wanatuongoza katika nchi yetu, hasa wizara yetu ya afya. Madaktari wetu wanakasana usiku na mchana kuona waathiriwa wa korona wamepata msaada wa karibu kabla mtu hajaaga, wamewashughulikia. Tumeshukuru Mungu kwa ajili ya hao wengi ambao wamepona, hiyo maelfu ya Wakenya, mamia ya Wakenya ambao walikuwa na korona wamepona. Tunasema Yesu usifiwe. Na kwa wale ambao wametuacha, wameacha jamii zao, tunaomba faraja kwa hizo jamii. Na wale ambao Bwana, ambao wangali wako quarantine, tunawaombea Mungu washindanie na uwapiganie. Hebu twende mbele za Bwana. Mfalme wa wafalme, kipindi hiki ambacho umeruhusu dunia kupitia ni kipindi cha kipekee, ni kipindi cha kihistoria. Hatujawahi kutana na wala kulipata jambo kama hili katika miaka nyingi ambao sisi wengi wale tuko hai umetufanikisha kuwa hai. Kipindi ambacho watoto hawaendi mashule, kipindi ambacho usafiri wa ndege wa wasafiri wanadamu wa ndege na meli na hata wengine barabarani, maabiria kwa gari za moshi, ambao unaweza simama kwa ajili ya hii magonjwa na kwa ajili ya kuambukizwa kwa magonjwa ya korona. Kipindi ambacho shughuli nyingi, biashara nyingi zimefungwa katikati ya nchi na nchi, katikati ya wenye vibanda na wenye maduka na wenye kuuza mali na bidhaa. Biashara hii wakati imeshuka katikati ya mtu na mwingine, jirani na mwingine, wakati ambapo hatuwezi tembeleana sana, Kila mtu ni kukaa nyumbani na kukaa kwake na kutosafiri sana, kwa watoto wadogo, kwa watoto kwa wazee wa makamo, kwa wazee, kwa vijana, kwa watu wote. Wakati huu ambapo restriction ya social distance ni kali, Mungu, kipindi hiki tunajileta kwako. Kwanza tunashukuru umeendelea kuwapa maafisa wetu wa kiafya hekima na kinga ya ajabu na ulinzi wanapoendelea kusaidia watoto wako na watu wako ambao wameathirika. Tunakushukuru hata kwa serikali zetu na serikali yetu na wote walio kwenye mamlaka, tukianza na rais wetu na wote wanaohusika kwa ajili ya mzigo uliowaweka wa kutuongoza wawe watumishi wetu, ili watuongoze kwa mema na yale wanaochangia na wanaotuelezea ili kuweza kujikinga na maambukizi ya korona. Tunaomba Bwana wa rehema, njoo utembelee mataifa yote ya dunia, tembelea serikali nyingi, tembelea biashara nyingi, tembelea wenye mamlaka, tembelea wakunga wetu na madaktari wote ambao wako mstari wa kwanza kukabiliana na kipindi corona virus na kipindi hiki kigumu cha COVID-19. Tunakuomba Jehova, wewe ambaye unalinda watu wako usiku na mchana, endelea kulinda madaktari wetu usiku na mchana wanapokibisana na kuhakikisha ya kwamba kazi na mzigo uliowapa kama watabibu na watu wa kutibu miili yetu, mzigo uliowawekelea wametekeleza. Furaha yao ni kuona ya kwamba wengi ambao watapitia mikononi mwako, mikononi mwao, ambao utawapitishia mikononi mwao, wamepata afya, wamepona na kurejelea katika shughuli zao na kurejelea katika maisha yao ya kawaida, wakisema nilikuwa mgonjwa lakini daktari amenisaidia, nimepata afya. Wasaidie madaktari wote duniani, wowote ambapo wako wakikabiliana na korona na hata katika nchi yetu ya Kenya. Tunaomba hata wakati huu Mfalme, ambapo wengine wametuacha kupitia korona, Mungu tunaomba ya kwamba uendelee kuwafariji hawa watu ambao wameachwa na hao na hao wote wameathiriwa. Mungu tunaomba ushindi wako uwe pamoja na jamii hii. Endelea kututibu kwa sababu si wote tutaenda, lakini wale unachukua na imekuwa ni gari yao ilikuja kuwabeba, tunaomba Bwana ukatufariji tukijua siku moja tutakutana. Wengine wamekujua wewe kama Mwokozi, wengine hawakujui. Tusaidie hata kuwapa neno la tumaini ya kwamba hata akiwa mgonjwa wa korona anaweza pona, kwa sababu wewe ni tabibu wa karibu na hakuna ugonjwa huwezi tibu. Wasaidie, wapiganie, pigania dunia ya leo, mataifa yote ambayo hasa taifa la Amerika na Brazil na maeneo mengine ambayo inazidi. Yesu, shuka kwa njia za ajabu uponye watu wako, na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen, amen, amen. Uwe na jioni njema na kutakia mema. Endelea. Hiyo ilikuwa ni sehemu tu, maombi yale mengine yamesalia ni yale wewe utajiombea, ni yale mimi nitajiombea. Tuendelee kupigana vita hii kwa magoti. Mungu akubariki sana. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.